Shinda kuificha Huba, Huba, siri ya huba, love and pain. Huba, Huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo, uone ninayo.
RK, nataka kuona utendaji wako wa kazi. Kipindi hichi ambacho unafanya majukumu yako hapa, utakuwa unatumia ofisi yangu. Ofisi yako ile inaendelea kukarabati. Ikiisha utaenda kukaa ofisini kwako. Unajua nahitaji uapprove watu wao. Mara nyingi nyinyi vijana ambao mnapaka nywele dawa, mnajichumbua, mnalambalamba lipsi, mnaonekana kama si watenda kazi. Kama wasichana ambao mnapenda kufugwa na majimama, lakini RK nakuhakikishia ukitenda kazi vizuri, ukaprove watu wrong, hata yule bosi aliyekufukuza kazi atamani akupe kazi.
Basi nashukuru sana. Ngoja mimi niendelee na kazi, kukiwa kuna maelekezo yoyote mimi nitakupigia simu.
Bibi, kuna jambo nahitaji kuongea nawe. Sasa bibi, wewe umesema ile ofisi tusifungue. Mimi nitaendelea kukaa hapa nyumbani bila kufanya kazi mpaka lini?
Mpaka zitakapopatikana hizo pesa.
Lakini aliyeiba si anajulikana. Kwa nini usifanye maamuzi tukamaliza hii kesi?
Unanifanya mimi mtoto eh? Hivi milioni 1.5 ipotee, mimi nikae kimya tu, eti nifanye maamuzi nimalize kesi? Wewe kwa akili zako unataka nifanye maamuzi gani?
Twende polisi, akamatwe. Na tukifika kule tuseme kaiba milioni 1.5. Tuseme ameiba milioni 50.
Ah. Sasa ndo naanza kuijua akili yako vizuri. Nilikuwa namtafuta mwizi wangu, si mwingine, wewe ndio uliochukua hizo pesa.
Hivi bibi, ukiniangalia mimi nilivyo handsome, king of romance, ndoto ya kila mwanamke, naweza kuiba milioni 1.5? Unanikosea sana.
Unajifanya mjanja eh? Sasa nitakukomesha. Kama hizo pesa hazijarudi, sikupi funguo za ofisi na humu ndani kwangu sikutaki na kufukuza. Nakupa siku hizi uondoke.
Wenyewe hapa. Wow, mpendeza.
Asante bari.
Asante, habari za hapo?
Nzuri tu.
Ah, Shem. Nilipita mara moja hapa kuja kuwasalimia. Lakini pia nilikuwa na ombi kwako kama utalipokea.
Ombi gani tena hilo?
Nilikuwa na ombi moja muhimu sana. Ikiwezekana wikendi hii nikupeleke sehemu tulivu tukakae. Kuna kitu muhimu sana nataka nikufanyie.
Unataka kunifanyia kitu gani hicho? Na hakiwezekani kunifanyia hapa nyumbani?
Hapana, kwa hapa nyumbani hakitoweza kufanyika. Ndio maana nikakuomba wikendi hii twende sehemu tulivu kabisa ambako kunaweza kufanyika kitu hicho.
Sawa. Basi ngoja Rakia akirudi nimshirikishe naye ili nikitoka asiniulize maswali mengi.
Sasa hili jambo ni la kwako, sihitaji mtu mwingine yoyote ajue wala umwambie. Haina haja kumwambia RK.
Unamaanisha nitoke bila kumwambia?
Yes. Harae.
Sasa nikitoka bila kumwambia, akiniuliza nilikuwa wapi, nitamjibuje?
Kuhusu hilo wala usijali. Mimi nitajua cha kufanya. Na wala Harake hatojua kama ulitoka.
Habari zenu?
Nzuri tu. Karibu.
Na Vaso.
Naam bro, shikamoo.
Marahaba. Mimi naomba niwaache bwana. Tama wakati mwingine.
Sawa.
Oya, leo umeshinda nyumbani tu.
Huyu bibi yetu mwanangu anazingua kinoma yani. Huwezi amini amegoma kufungua ofisi na mbaya zaidi fungua na yeye.
Sijui tunafanyaje hapa mwanangu.
Yaani hapa nilichowaza saizi ni kumchapa matukio tu. Yaani humu ndani furu mgomo. Hata akisema sijui fagia sijui sifanyi.
Hiyo haitoshi. Mimi kuna kitu nafikiria tufanye kama utaweza, lakini unajua hata mimi kule kazini ananibania sana. Yaani sina uhuru hata wa kuchukua pesa. Kila nikijaribu kuchukua ananibania. Kila nikijaribu kuchukua. Sasa mimi kwa nawaza tumpumzishe.
Hmm? Sijaelewa yaani kumpumzisha pumzishaje?
Yaani tumuondoe. Ili tuwe huru kutumia pesa zetu. Hakuna mtu ambaye atatupangia mzee.
Yaani tumuue bibi kwa sababu ya pesa. Mwanangu, hiyo roho ya kuuaua hiyo inabidi uikatae. Itakusumbua sana mzee.
Sasa kama anatubania kutumia pesa tufanye nini? Hakuna namna bubu.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia macho.
Mimi na RK ni marafiki wa muda mrefu sana na najua vitu vingi kumhusu yeye.
Oh. Sasa kwa nini bosi wake ameamua kumfukuza kazi? Au ni kwa hizo pesa ameiba?
Mimi siwezi kusema siri zake, maana najua kwa vyovyote utamwambia.
Hapana, siwezi kumwambia. Kuwa na amani.
Sawa, lakini kama ni mpenzi wako na kweli unampenda, nitakwenda kukwambia lazima atakuumiza tu.
Wala usijali, nitachukulia kawaida.
Sawa, ipo hivi, ni kweli RK hizo pesa ameiba, na sio mara moja, ni mara nyingi huwa anafanya hivyo, ila safari ndo amekamatwa.
Ina maana hawajamsingizia, ni kweli?
Yeah, ni kweli kabisa. Mimi huwa ananiambia kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana. Alafu cha kushangaza sasa, huwa anachukua hizo hela aenda kumwonga mwanamke wake mmoja hivi anaitwa Maria. Na naomba usimwambie please, yule ni rafiki yangu wa karibu sana. Kama utamwambia atajua, utakuwa umetugombanisha sana.
Sawa, nimekuelewa. Sitomwambia.
Ah, basi ngoja mimi niende. Akija utamwambia kama nilikuja kumuona.
Sawa.
Sijui ni nani wa kuyafuta, kila ninayemwamini ananiacha njia panda matili. Sijui nife ubaki na furaha, nimejaribu kukupa nafasi bila aibu kaifuta. Si ndio wewe?
Yeah, of course. Unajua kiukweli kabisa imenifurahisha sana. Siku ya kwanza tu umetenda kazi vizuri sana. Sasa nimepata wazo. Nahitaji wiki hii siku ya Jumamosi uende Arusha. Na Arusha ukienda utakaa siku 3 mpaka 4. Unajua Arusha tuna branch yetu nyingine kule. Nahitaji watu wakufahamu. Na kiukweli kabisa utendaji wako wa kazi umenifurahisha. So nahitaji upelekwe siku 4. So nitakutumia allowance zako zote na kila kitu. Tumeelewana?
Okay. Basi haina shida, hilo nafikiri halina shida. Nashukuru sana pia kwa kunipa nafasi.
So namba yako ni ile ile. Naomba nikutumie pesa zote sasa hivi. Yaani sasa hivi ikifika tu Jumamosi mimi na wewe hatujuani, unasafiri, unafanya majukumu yako. Hakikisha ndo saa ngapi, 4 au 3. Kila kitu kiende vizuri kule. Taarifa zako zote kule zipo Arusha. Umeelewana?
Sawa.
No. Namba yako ni ile ile?
Namba yangu ni ile ile.
Sawa, acha basi.
Basi mimi naondoka sasa.
Haina shida.
Haya, asante, asante.
Haya, asante sana. Mimi nakutumia sasa hivi.
Haya.
Nimetoka nyumbani kwa RK sasa hivi.
Una habari gani?
Ha, nilichokikuta kimenistua kidogo.
Aha.
RK sijamkuta, ila nimemkuta yule brother yake kuna Aisha sebleni wanaongea.
Brother yake yupi?
Brother yake yule nakwambiaga yule. Sasa sijui pale kafuata nini, na pia sijui alikuwa anafanya nini, ila nahisi utakuwa anamtongoza shemeji yake.
Kwani yale mazungumzo umesikia?
Hapana, ila kinachofanya nihisi hivyo unajua ni nini? Wakati mimi nafika pale, Wote walionekana wana wasiwasi sana. Alafu sasa muda huo huo mwanaume aliaga na kuondoka.
Oh. Hapo lazima kuna kitu. Watakuwa na date kisirisiri.
Hilo linawezekana bosi. Na kama itakuwa ni hivi, basi watakuwa wameturahisishia kazi.
Kivipi?
Na maanisha watakuwa wameturahisishia kazi ya kuwagombanisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimeshamisha sumu Aisha. Na nina uhakika hatumwamini tena mtu wake RK.
Sasa hapo nimepata kitu kipya cha kufanya wewe sasa hivi kuwa karibu sana na yule mwanamke, yaani wafuatilie kila hatua. Ukiwakuta amekaa mkoa wa kimapenzi, naomba ushuti clip afu nitumie. Mimi nitajua naanza hapo operation. Alafu fanya ndonga basi nipate namba ya Aisha. Unajua ile ya mwanzo alibadili.
Kuhusu hilo bosi usijali, mbona kazi ndogo tu hilo. Hiyo ushapata.
Akubali. Alafu tuzidi basi, naona mvua inazidi.
Vipi?
Mbona kama umenuna? Umeboreka kukaa mwenyewe nyumbani? Pole. Haya, nakuachia zawadi. Sasa mbona bado umenuna? Au kuna kitu kingine?
Naomba nikuulize swali, naomba uniambie ukweli.
Sawa, niulize tu.
Hizo pesa unazoiba ofisini, wewe unazipeleka wapi?
Aisha, mbona ghafla sasa? Alafu ile swali mbona ulishaniuliza muda mrefu? Toka ile siku uliponisingizia kwamba nimeiba. Na nikakwambia kabisa. Sasa nashangaa sasa unaniuliza tena.
Sawa, tuachane na hilo. Nina swali lingine.
Sawa, niulize.
Maria nani yako?
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye